Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin. Amma ba'd. Natumai mwazima. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tukiendelea na mazungumzo yetu ya somo letu la ahkam ambalo tumefikia kikao cha 21 na bado tungali twazungumzia somo la pili ambalo linahusiana na swala, na tulikuwa tukizungumzia kuhusiana na viungo vya swala. Hivi viungo vya swala ambavyo ndio vinaijenga swala, yani kwa kuvitekeleza hivi viungo swala inakuwa imetimia. Tulielezea baadhi yake na kuzifafanua na kuelezea mambo ambayo yanatakikana kwa kila kiungo au kila wajib ambao tulionao. Sasa tumefikia mahala ambapo tunazungumzia kuhusu tashahud. Tashahud kama tulivyokuwa tumesema ni mojawapo ya wajib ambazo ni ghairi rukni, yani wajib ambazo wajibu ambao si, yani ukikosea haivunji swala, lakini ukifanya makusudi ndio swala inakuwa imevunjika ikiwa utazidisha au kupunguza. Sasa tashahud ni kitu gani? Tashahud ni kutoa shahada ya kumshuhudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kushuhudia utume wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hiyo ndio inaitwa tashahud. Na kuna matamshi ambayo yanasomwa. Hii tashahud inasomwa wapi? Inasomwa katika rakaa ya pili, mwisho wa rakaa ya pili, yani baada ya kumaliza sajda mbili za rakaa ya pili, alafu kisha ukishaketi, wakati huo hapo ndio mahala ambapo mtu anatakikana kusoma tashahud. Na mtu anaisoma huku akiwa ameketi, yani ukiwa umeketi na katika kutulia baada ya kuwa umetoka katika rakaa ya pili au katika sajida hizo mbili, unaketi na kutamka matamshi ambayo yanatakiwa. Dhikri maalum ambayo iko au shahada maalum ambayo iko inayosomwa ni kusema kuna mambo ambayo tunaitamka, yani shahada mbili hizi ambazo unazisoma, alafu kisha na kumswalia Mtume. Utasema nini? Mambo yale ambayo unatakana kusema ni mambo haya. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, alafu kisha wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Alafu tunasema unamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hii ndiyo tashahud ambayo mtu anatakikana kuisoma katika rakaa ya pili na katika rakaa ya mwisho ambayo unamalizia. Ikiwa rakaa ni tatu, utairudia pia katika rakaa ya tatu. Ikiwa rakaa ni nne, utairudia katika rakaa ya nne kabla ya kutoa salamu ya kutoka kwenye nini? Kwenye swala. Hii ndiyo taratibu ilivyo. Sasa kitu kingine ambacho mtu anatakana kutekeleza katika mambo yale 11 ambayo tumesema ambayo ni viungo vya swala ambavyo ni zinaitwa wajib, ambazo ni rukni na ghairu rukni. Kitu cha mwisho ni kusema kutoa salamu. Kutoa salamu, yani unawatolea salamu Mtume na waumini vile vile. Na kuna swala salamu aina tatu ambazo utatakikana kuzisoma. Hii husomwa baada ya kusoma tashahudi, yani ukishamaliza kusoma tashahudi, yani ukishasema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama tulivyosoma hapo, unatakana sasa utoe salamu, na hii ndiyo njia ya kuweza kukamilisha swala na kutoka. Hii ni alama ya kwamba sasa swala yako umeikamilisha na unatoka sasa kwenye swala. Ikiwa utafanya kutoa salamu katikati ya swala mahali ambapo sio pake, utakuwa unaharibu swala yako. Ukifanya makusudi hiyo tayari utakuwa ni kama umevunja swala yako, kwa sababu unafanya kitu cha kusema ya kwamba ninatoka kwenye swala. Ndio kwa bahati mbaya ikitokea ukatamka mahala ambapo hapafai, kuna njia za kurekebisha, na hii inahitaji katika vikao vingine vya juu kidogo ndio tuweze kutaja na kuelezea vipi kurekebisha makosa kama hayo ambayo ukiwa umetoa salamu kwa bahati mbaya mahala ambapo sio mahala pake. Hii salamu inasomwa vipi ndio uweze kumalizia? Mwanzo unaanza na kumsomea Mtume, unasema assalamu alaika ayuha nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hiyo ndio salamu ya kwanza. Ya pili, alafu unafululiza kwa kufuatilisha kwa kusema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Alafu ya mwisho assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hivi hii ndiyo njia ya kuswali au ya kutoa salamu. Na unapotoa salamu hizi unawajibika uwe umeelekea kibla. Haijuzu kamwe kutoa salamu hizi ukiwa unageuka huku na kule. Kwa upande wetu wafuasi wa Ahlul Bait, tofauti na madhehebu mengine ya Shafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi, ni kwamba mtu haijuzu kwake kugeuka anapotoa salamu kama vile ndugu zetu hufanya, yani wanafanya kwa kutoa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kwa upande ya hukumu na sheria zinazofuatana na madhhab ya Ahlul Bait haijuzu kufanya vile, na ukifanya vile utakuwa umetoka kwenye swala na utakuwa umevunja swala kabla ya wakati wake, kwa sababu hii salamu unatakana huo utaitoa ukiwa bado kwenye swala, ndio inakutoa, ndizo zinakutoa kwenye swala. Kwa hivyo inabidi uwe utatoa salamu zako ukiwa umeelekea, ndio baada ya kumaliza assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh, ukitaka kuangalia huku na kule hamna tatizo, lakini unapozitoa zote unatakikana uwe umeelekea upande huu wa nini, wa kibla. Hii ndio salamu, na kwa kutenda hivi utakuwa ukishamaliza utakuwa umemaliza swala yako. Ndio kuna mambo ambayo ni mustahabu katikati ambayo hatukuelezea, na miongoni mwa mambo haya ambayo ni mustahab ni kwamba ukishamaliza kuswali kwa kutoa nini, kwa kutoa salamu, ni mustahabu kusema takbira mara tatu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ni mustahabu, ni vizuri. Ukikosa kufanya vile swala yako haijavunjika. Na pia baada ya hapo kumswalia Mtume pia ni mustahabu pia vile vile baada ya kusoma takbira. Na hizi takbira, kuna takbira zinginezo, yani kila unapotoka kwenye rukuu unaenda kwenye sajida, unapotoka kwenye sajida ukaenda kwenye unapoketi kurudi, takbira ziko pia ambazo ni za mustahabu. Kwa mfano kabla ya kwenda sajida unapiga Allahu akbar, unaenda kwenye sajida, Allahu akbar, unatoka kwenye sajida. Pia vile vile ukitoka kwenye sajida unapiga takbira. Hivyo hizo ni mustahabu pia vile vile. Kitu kingine ambacho ni wajib katika wajib ambazo ni ghairi rukni ni tartib. Tartib yani ni kuswali kwa taratibu iliyowekwa, taratibu maalum iliyowekwa na sheria za Kiislamu. Yani vile swala inavyotakana, kuna mahali inaanzia na kuna mahali inamalizikia. Inaanzia kwa kuweka nia, alafu kisha takbiratul ihram, na inamalizikia kwa kutoa salamu. Kwa hii taratibu hivyo ndio mtu anatakana kusali. Ukibadilisha taratibu ile, basi swala yako itakuwa imevunjika. Taratibu ni kwamba uweke nia, upige takbira Allahu akbar, alafu kisha usimame qiyam, mikono yako umeinyoosha, imekaa imelalia mapaja yako, usome sura mbili, Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Alafu kisha usome sura ya pili, kwa mfano sura Qul huwallah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ukimaliza ni mustahabu kusema takbira Allahu akbar, alafu unaelekea kwenye rukuu, unainama kama tulivyoelezea kiasi ambacho mikono yako inalala kwenye magoti kwa mwanaume, na kwa mwanamke inatosha afike kwenye mapaja, na mikono yake kwa mwanaume iwe imefunguka. Alafu asome dhikri ya rukuu. Dhikri ya rukuu inasomwa subhana rabbiyal a'la, samahani. Dhikri ya rukuu inasomwa ima useme subhanallahi subhanallahi subhanallah mara tatu, au useme subhana rabbiyal azimi wa bihamdi mara moja, na ukitaka weza ukasoma zote mbili kwa pamoja. Ukishamaliza unainuka tena kutoka kwenye rukuu, unasimama kwa kusema samia Allahu liman hamida, alafu unapiga tena takbira Allahu akbar. Kila ukisema takbira unainua mikono yako juu au unainyanyua, alafu kisha ukishatoka unaenda kwenye sajida. Sajida unaenda mikono yako kama tulivyosema, sehemu saba zinagusa chini, yani kipaji cha uso, mikono, viganja viwili vya mkono, magoti na ncha mbili za nini, za vidole gumba. Unasujudu, unasoma dhikri ya ruku, ya sujud au ya sajida, unasema subhanallahi mara tatu, subhanallahi subhanallahi subhanallah, na ima usome subhana rabbiyal a'la wa bihamdi mara moja, au waweza ukasoma zote pamoja. Alafu kisha unaketi, unapiga Allahu akbar, unaketi na kusoma dhikri nyingine ambayo ni mustahabu, unasema astaghfirullah ukiwa umeketi. Alafu tena unapiga takbira nyingine, unarudi tena kwenye sajida na unasoma pia vile vile mara kama ulivyokuwa umesoma subhanallahi subhanallahi subhanallah. Alafu ukishamaliza waweza ukitaka pia na kuongeza subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, au waweza ukaisoma peke yake tu. Na ukishamaliza tena unarudi kwenye nini, unasema Allahu akbar, unaketi tena, alafu unapiga takbir nini, unainuka. Kuna maneno ambayo unasema ya kutoka kwenye ni mustahabu, ni bora kusema maneno haya unapoinuka kwenda kwenye rakaa ya pili. Mpaka hapo utakuwa umemaliza rakaa moja. Hiyo inaitwa rakaa moja. Sasa ukienda mara ya pili unapiga tena, hauhitaji tena kupiga takbiratul ihram. Ukitoka kutoka kwenye sajida nini, kwenye kuketi huku ulikuwa umeketi baada ya sajida, unainuka mara moja, ukirudi kusimama qiyam. Hii wakati unasimama unasema bihaulillahi wa quwwatihi aqumu wa aq'ud. Tunasema bihaulillahi wa quwwatihi aqumu wa aq'ud. Maana yake nini? Yani ninasimama kwa nini? Kwa nguvu na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani alafu ukishasimama unaanza tena kusoma sura zile mbili kama tulivyosema, alafu tena unaenda kwenye rukuu, alafu kisha unamalizia unaenda sajida kama tulivyokuwa tumeelezea, kama vile ulivyofanya katika rakaa ya kwanza. Ukishamaliza rakaa ile, yani umeenda sajida mbili, alafu unaketi kama vile mara ya kwanza ukasoma astaghfirullah wa atubu ilayhi, alafu kisha unaketi unasujudu tena, alafu unaketi mara ya pili. Utakapoketi mara ya pili kwa swala ambayo ni ya rakaa mbili kama vile swala ya asubuhi, utakuwa umekamilisha swala yako. Kitu kimebaki ni kusoma shahada, tashahud na salam. Tashahud inasoma vipi?
Kama tulivyosema, unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Umemaliza tashahud, alafu inayofuatilia ni kutoa salam. Salam kama tulivyosema ni unatoa salamu kwa Mtume, assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi ta'ala wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, alafu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati huo umemaliza swala yako, unasema ni mustahabu kama unasema Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na unaweza ukitaka pia ni waweza ukasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hii ni kwa taratibu, hiyo ndio taratibu ya kuswali rakaa mbili. Na sharti la mwisho ni mualat. Mualat ni nini? Ni kufululiza bila kuweka gap, yani pengo baina ya swala, yani kitendo na kitendo. Yani kwa mfano umetoka sajida ukawacha, kwa mfano ukaangalia ukafanya kitu kingine katikati, la, ukifanya vile swala yako itakuwa imevunjika. Inatakana ufululize kitendo baada ya kingine mpaka ukamilishe swala yako. Kwa njia hii tutakuwa tumemaliza swala vipi? Rakaa mbili. Rakaa tatu na rakaa nne ni sawa na hizi, ila tu unaongezea, yani hautatoa shahada, tashahud na salam ikiwa ni rakaa ya rakaa tatu. Utasoma shahada tu, tashahud na salam hauitaisoma, utarudi rakaa ya tatu usome vile vile, alafu usome, kuna mambo badala ya kusoma sura mbili unasoma sura moja, alafu katika rakaa unaenda unamalizia katika rakaa ya tatu unasoma vile tashahud na unatoa salamu. Na katika rakaa ya nne ikiwa ni swala ya rakaa nne pia vile vile hautasoma katika rakaa ya pili utasoma tashahud, rakaa ya tatu hautasoma chochote huko mwisho utakapoketi utasubiri mpaka rakaa ya nne ya mwisho ndio utasoma tashahud na utatoa salamu na swala yako itakuwa imekamilika. Tufike hapo, tukutane tena katika kikao kingine. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Masomo ya Ahkam sehemu ya 21. Tashahud. Tashahud ni kutoa shahada ya Mwenyezi Mungu na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika arkan pia vile vile ni taslim. Taslim ni kutoa salamu, na hiyo ndio mojawapo ya alama ya kwamba umefanya nini, umehitimisha ibada yako ya swala. Tartib ni kuswali kwa utaratibu maalum uliowekwa na sheria ya Kiislamu, kama vile kuweka nia, kisha kusema takbiratul ihram, kisha kufanya qiyam, kisha qiraa, ruku, sujud, dhikri, tashahud na taslim. Hizi unapozifuatanisha moja baada ya nyingine ndiyo inayojulikana kama tartib. Mualat. Mualat ni kufululiza kwa vitendo vya swala bila kuchelewesha au kutenganisha baina ya kitendo hichi na kitendo kitakachofuata, pasiwe nafasi kubwa baina yao.